Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Aha, kumekucha, kumekucha na makucha yake. Unaambiwa Paula Kajala awajia juu wale wote ambao wanamdisi Rayvanny, Ray V Van Boy, Mbeya City Boy bana. Kuna mengi ambayo nimeweza kukuletea kupitia story hii hapa na utakwenda kushangaa sana, lakini pia kuna mengi ambayo utakwenda kuyajua. E bana, nikukumbushe tu kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa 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 kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Na story mob, na story kubwa sana. Tafadhali naomba ungana nami, shikana nami, ng'ang'ania mkono wangu wa kulia, wa kushoto, ng'ang'ania shati langu hadi tuweze kufika mwisho wa safari uweze kujua yale ambayo nimekusogezea hapa. Bana, kwa siku ya jana tuliweza kuona video ambayo inamuonyesha Kajala Masanja pamoja na mwanaye. Hapa namzungumzia Paula Kajala mwenyewe mwenye miaka 19, kabinti fulani bado kadogo sana. Lakini kwa Kitanzania kamtu kazima ka bwana. Tayari kashafikisha miaka 18, kwa hiyo ni mtu mzima. Kwa hiyo video iliweza kuonyesha wakiwa wametoka pale Mlimani City, of course, na kuelekea katika moja ya ndinga kubwa sana, ndinga la Harmonize V8, gari moja ambalo lina thamani kubwa sana kiukweli. Kwa hiyo video hiyo watu wakaitafsiri kwamba huenda mambo yamekwisha, kwa maana watu wanafanya maisha yao, wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Sasa kwa bahati mbaya Kajala Masanja hakutaka kuzungumza na mwandishi wa habari yoyote. Sasa sio mbaya. Na pia tumeweza kuona tukio la juzi kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto waliweza kulazwa rumande kidogo na kuweza kukaa, lakini mwisho wa siku jana tukaweza kusikia kwamba ameweza kupata dhamana. Kwa hiyo wote wakawa wameweza kutoka na kuruhusiwa kabisa na mambo yakawa shwari kabisa. Sasa unaambiwa kwa upande wa Rayvanny bado watu wanamwataki noma noma. Yaani watu wanamjia juu, kwa nini kafanya vile? Kile kitendo kimewachukiza wengi sana. Unajua sina mambo sometimes mambo ya utimu haya bwana. Mambo fulani ya kukandamiza, lazima baba mkwe aonekane bwana katenda wema, lazima mambo fulani yaweze kufanyika. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wakawa wanamjia juu Rayvanny, why ulifanya kitendo kile na mtoto mdogo? Lakini kwa mujibu wa sheria imethibitisha kwamba Paula Kajala ana umri wa miaka 19. Kwa hiyo si mtoto mdogo. Lakini pia imethibitisha kwamba Paula Kajala yeye ni risita. Kwa hiyo hapa sasa inakuja ni kesi tu ile ya kawaida, naweza nikasema kesi fulani hivi ambayo wazazi wa Paula Kajala wanaweza kaongea mengine kutofautisha na ile issue ya mwanzoni. Wengi tulikuwa tunajua kwamba hii issue sasa itaingia katika mfumo wa kisheria zaidi katika upande wa elimu, lakini pia katika upande wa umri. Sasa unaambiwa kwa upande wa Paula Kajala ameweza kupatwa na simanzi kwa wale ambao wanamjia juu ama wanamdisi sana Rayvanny kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kujitokeza. Yeye akiwa kama ni mwanamke ameweza kuzungumzia sakata hili kwamba linamuumiza kinoma noma. Why wamdisi Rayvanny? Inaonekana kabisa mtoto kakolea kwa mahaba kabisa kwa Rayvanny. Maana hata kama ukifuatilia vizuri sana, yani ukichunguza vizuri, Paula Kajala amekuwa mshabiki mkubwa sana WCB. Nyimbo nyingi ambazo akiwa anajirekodi au akiwa anajisnap ni nyimbo za WCB. Sasa kwa sababu yupo pale Konde Gang na ndo baba. Yupo kwa baba. Lazima kidogo aweze kutuliza mshono. Kwa hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram, Paula Kajala akaweza kuwajia juu wale wote ambao wanamdisi Rayvanny. Nakwambia kama mapenzi niliweza kuamua mimi kwamba awe wangu ama asiwe wangu, lakini ukweli uliojitokeza acha ujitokeze. Nimejitokeza kuomba radhi kwa wale wote ambao nimeweza kuwakosea kwa namna moja ama nyingine mara baada ya video ile kuweza kuvuja. Haikuwa maana yangu wala haikuwa ni mipango yetu mimi na Rayvanny.
ila ilijitokeza kama bahati mbaya. Nasimama kwa upande wa Rayvanny kumwombea msamaha kwa mara nyingine tena aweze kusamehewa, kwa sababu aliweza kufanya vile huenda kwa ajili ya kuonesha mapenzi ya dhati kwangu na kuniaminisha kwamba niko peke yangu. Kwa hiyo tafadhali, kwa wale wote ambao mnamdisi Rayvanny, naomba mpunguze, kwa maana mimi ndiye mwenye maamuzi na uwezo wa kuamua lolote lile kwamba niendelee naye ama nisiendelee naye. Lakini kiukweli ndani ya moyo wangu hakuna mwanaume ambaye ameweza kunipa faraja kama Rayvanny. Hivyo sina budi kuzungumza kwamba nampenda na nitazidi kumpenda. Tafadhali kwa wale ambao mnatumikia utimu, mimi kiukweli kwa sasa mama yangu yupo na Harmonize TZ, lakini kwa upande wa moyo wangu mimi nampenda Rayvanny. Harmonize atasimama kama baba yangu wa kambo na nitamheshimu kama baba yangu wa kambo, lakini Rayvanny nitamheshimu kama mpenzi wangu na atapata thamani ile ambayo anahitaji kupewa na mpenzi wake. Haijalishi mangapi yanazungumzwa. Wengi wanasema kwamba nimeingilia ndoa ya watu wawili ambapo mimi umri wangu ni mdogo, lakini kisheria nimetimiza umri wa kuweza kuchagua kipi sahihi na kipi si sahihi kwa upande wa fikra zangu. Nimeweza kutumikia jela ya mapenzi na Rayvanny kwa sababu umri wangu unaruhusu. Ni kweli bado naonekana ni mdogo, lakini kwa kisheria ya Tanzania mimi ni tayari mtu mzima. Umri wangu ni miaka 19. Hivyo naomba kwa wale wote ambao walikuwa wakifikiri kwamba mimi ni mtoto mdogo, basi wajue kwamba nami nimefika katika hatua ya kuitwa mtu mzima. Hivyo nina haki ya kila maamuzi, nina haki ya kila jambo ambalo nitakwenda kulifikiria, mradi tu lisivunje sheria ya Tanzania. Kwa lolote lile kwa sasa ninaweza kulifanya, na vile vile mapenzi huwa hayachaguliwi wala hayaingiliwi. Moyo ukiamua kupenda, jua kwamba unapenda kwa dhati. Ya, basi ni kwa ufupi tu hivyo ambavyo naweza kusomea. Paula Kajala ameweza kujiahilisha, kujionyesha wazi kabisa kwamba yeye kwa Rayvanny hana cha kusema zaidi ya kumpenda. Hivyo wale wote ambao wanadhidi kumdisi Rayvanny Levi Van Boy, ebana, mtulize mshono. Sasa huo ni ujumbe wake yeye, nami nikasema sio mbaya kama nikiungana na wafuatiliaji wa King Po TV aweze kuongea kwa jinsi ambavyo Paula Kajala amefunguka. Je, kwa upande wako wewe unaona kwamba yuko sahihi kuongea haya? Lolote lile basi angusha komenti zako hapo chini, itakuwa poa sana. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka right now tunakwenda kuachana na tunakutana katika sehemu nzuri ya kuandika comment. Mungu akubariki sana. Lakini tafadhali kama wewe ndo mara ya kwanza kukutana na channel hii ya King Po TV, tafadhali sana bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinoma noma. Oi, hii ni King Po TV, the best quality.